Falamma jaatuhum rusuluhum bilbayinati, na pale ilipowajia mitume yao na hoja zilizo wazi, farihu bima indahum minal ilm, wao walijitapa. Farihu kwa maana nini? Ya kujitapa. Farihu bima indahum minal ilm, walijitapia yale waliokuwa nayo katika elimu za zamani, walijitapa kwa waliokuwa nayo katika elimu za mitume. Inawaambia elimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wao wanaipinga mitume kwa baadhi ya elimu walizozikuta kwa wazee wao. Tumeelewa naye? Sehemu nyingine Mungu anasema wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi abaana, wanapoambiwa fateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu kupitia kwa mitume yao, wao wanasema bal nattabi'u ma alfaina alaihi, sisi tutafata elimu ile ile tuliowakuta nazo wazee wetu, hawabadiliki. Ndio ifarihu bima indahum min alilm, na wakawa na elimu zingine za kifalsafa, ma yuhlikuna illa ad-dahru in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahru. Walikuwa wanasema maneno haya. Sasa haya maisha ulimwenguni, wewe unatuambia kwamba tutakufa alafu tutafufuka, tunakubali, lakini tunakufa Tanzania tunafufuka Nairobi, tukifa Nairobi tunafufuka Europa, tukifa Europa tutafufuka India, maana tunahamahama. Kuna baadhi ya watu wanajua mpaka hivyo ndo leo kwamba mtu kufa kupo, lakini akifufuka sio akhera, atafufuka Uganda. Hizi elimu za kifalsafa za uongo, wama yuhlikuna illa dar. Sawa, farihu bima indahum min alilm, lakini Mungu anasema wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziun, na kikawazungukia kile walichokuwa wakikifanyia istizai, wakifanyia mzaha. Manake mwisho wa yote waliangamizwa. Sawa sawa. Falamma raau ba'sana, na walipoiona adhabu yetu. Sasa walivyoona, he, kumbe wanaosema mitume ni ya kweli na maangamivu ya Mungu yashaanza kuja. Falamma raau ba'sana, walipoiona adhabu yetu, qalu, walisema amanna billahi, tumemwamini Mungu, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, hali ya kuwa peke yake. Wakafarna, na leo tunayakataa, bima kunna bihi mushrikini, yale tuliokuwa tukimshirikisha nayo Mungu. Wakawakataa masanamu yao wakamkubali Mungu. Lakini lini? Wakati wa kifo, too late, wakati ushakwisha.